Tunahitaji sasa mheshimu misafara ya viongozi. Tunaposema kuheshimu misafara ya viongozi, tuna viongozi wengi hiki kipindi. Katika hizi kampeni ambazo zinaendelea, viongozi wengi wanaingia kwenye mji wetu. Wanaingia na kutoka. Tunahitaji madereva bodaboda ambao wamekizi na kuheshimu misafara. Sawa sawa. Umesikia king'ora kinaita, king'ora kinaita, askari wameshafunga barabara, basi unatakiwa na wewe ufanyaje bwana? Utii sheria. Utii sheria. Tena ukae mita zaidi hata 50 kule. Alafu lazima nini? Unamwambia abiria afanyaje? Ashuke, au sio? Kwa hicho ambacho nilikuwa nataka niwapitishe pia. Kuheshimu nini? Kuheshimu. Nimalizie yale ambayo pia mengine ya mwisho. Tumezungumzia kuheshimu misafara ya viongozi iliyoko, lakini tuna matukio ambayo muhimu sana hivi karibuni, au sio? Kwenda kufanyaje? Kwenda kufanyaje? Kutiki, sawa? Kupiga kura tarehe 29. Nyie kama mabalozi, kwa sababu nyie ndo mnabeba abiria, au sio bwana? Inawezekana ukawa kuna mambo mengi mengi huko mtaani na mnasikia kila siku kwenye vyombo vya habari na kila siku afande RPC wetu, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, anavyoelezea umma wa wana Mwanza kwamba Mwanza iko nini? Siko shwari, au sio bwana? Kwa hiyo kwa sababu unaweza ukawa kwa siku ukafanya kazi ya kufuata wapiga kura karibu kadhaa na wewe mwenyewe uwe mpiga kura, au sio bwana? Mwambie kabisa ni shwari, au sio bwana? Ni shwari. Na ndio maana umeona hapa tunafika jeshi la polisi, tunakuwa pamoja na nyie. Nyie ni mabalozi wazuri. Kwa hiyo mfikishe ujumbe huo kwa abiria wenu ambao mnawapakia. Ushwari upo, kwa hiyo mhakikishe wanapiga kura, lakini mjiondoe kabisa kwenye vurugu vurugu na vishawishi vingine ambavyo vinaweza vikawaletea madhara. Litakuhusu wewe kama wewe. Mimi naamini boda boda, nyie boda boda kwa uelewa wenu, otherwise tuwe na mamluki wale ambao mnajitokezaga. Fanyeni biashara zenu vizuri kwa amani kabisa, mrudishe mteja amepiga kura, mrudishe, rudisha mwingine, lakini na wewe umehakikisha umefanyaje? Wamefanyaje? Kwa hiyo mimi naomba hilo kabisa katika usalama huo na amani, muwe mabalozi wazuri huko mitaani, mnavyopita huko mitaani, kwamba mnazungumza kwamba ni nini? Sema bwana kwamba ni shwari kabisa, au sio? Na nyie mabodaboda ndio kundi maalum kabisa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tumefafanua mambo mengi. Narudia tena, muendelee kuheshimu misafara ya viongozi, muendelee kuwa watulivu, endesheni mwendo wa kawaida, mwendo usiokuwa na hatari, mpeleke mteja wako kutoka point A kwenda B, lakini wakati huo achana kabisa na vitendo viovu kama vya ulevi, sawa? Vitendo kama vya ulevi, Na kula madawa tu ovyo ovyo tu, unajipitisha tu. Lakini jiheshimu hata pia na uvaaji wako, uwe smart, sawa?
Tumeona changamoto iliyopita katika misafara, kuna baadhi ya viongozi ya waendesha pikipiki waliwekwa chini ya mikono ya jeshi la polisi, si mnafahamu eh? Vituo vya polisi vingi sana. Sasa mnatuingiza sisi kama viongozi mtihani. Leo tumekuelezeni, yeyote atakayejichanganya akaingilia msafara asimpigie simu kiongozi yeyote, hilo litakuwa ni la kwako na upambane nalo. Na jeshi la polisi, majarada yako waziwazi. Mnajua kuingilia msafara wa rais kama ni uhaini, mnafahamu? Kwa hiyo tufanye tukiwa tunatambua, unapoambiwa simama na maafisa wa jeshi la polisi, jukumu lako ni kutii, kwani ni muda mfupi.
Kwa jina naitwa Salumu Ali Gatete, dereva pikipiki wa Soko Kuu Tanganyika. Elimu ambayo tuliopewa ni nzuri sana, tutazingatia kwa Mheshimiwa RTO kwa elimu ambayo ametupa ya kutafuta leseni na kuzingatia usalama barabarani kwenye misafara ya marais au ya viongozi wowote ambao wanakuwa wanapita ndani ya jiji la Mwanza na nje ya jiji la Mwanza.
Na tutaenda tukaitumie kwa nafasi kubwa, maana vitu ambazo vimeelezwa na vinatakiwa vifanyike hivyo hivyo ili tuwe na vile vile, yani tuwe na afya njema, vile vile tuende serikali inavyotaka. Yani ni hivyo. Tumeelewa kuna watu wengine ambao hawajafika hapa, tutaenda tukawaeleze pia. Maana swala la kuingilia misafara ya viongozi wa serikali ni kama yani uhaini.
Kwa hiyo ni swala kubwa. Kwa hiyo wakitokea viongozi, natakiwa tukae pembeni, baada ya msafara tunaendelea na shughuli zetu.
Kuhusiana na elimu ya leo, of course ni nzuri, tumeipenda, ni elimu nzuri kwa sababu inatuweka salama sisi wenyewe pia bodaboda. Kitu kingine pia inafahamika kwamba bodaboda wengi ni watu wa uvunjifu wa nini? Wa amani. Lakini mimi kwa elimu kama hizi zikiendelea hatua kwa hatua itakuwa ni vizuri zaidi na itakuwa ni salama sana kwa maisha ya bodaboda. Vile vile pia nipende kuzungumza kuhusiana na masuala ya kuingilia misafara ya viongozi. Kikweli kikatiba nchi yetu haitakiwi kufanya kitu kama hicho, ni kosa kubwa. Kwa hiyo mimi ningependa kuwaomba madereva wa bodaboda alimaarufu kama maafisa wa usafirishaji mkoa wetu wa Mwanza, tujaribu kuheshimu misafara, tuheshimu viongozi pale wanapopita, ili hata kama msafara inapoisha basi unaondoka kwa amani. Kwa maana kwamba ukisema uingilie ule msafara inaweza ikaleta hatari kubwa sana kwako wewe na kwa familia yako pia, kwa sababu leo hii kwa muda huo athari hutoiona, ila kama wewe utakapoweza kuingia ndani ndipo familia yako itazidi kupata nini? Athari kubwa. Kwa hiyo nafikiri tukiweza kuheshimu misafara hii itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuweza kuingilia misafara. Na kitu kingine nipende kuongezea kuhusiana na Oktoba 29. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko vizuri, tunaipenda na tunaheshimu pia utaratibu uliopo. Kwa hiyo mimi naombe vijana wenzangu, waendesha pikipiki, maafisa usafirishaji wenzangu, tujumuike kwa pamoja kwenye maeneo ya matukio ya vituo, tuweze kupiga kula, tusubirie muda wetu, tuendelee na kazi zingine. Tuepukane na mizozo mingine ambayo haina tija, haina faida yoyote ile kwa jamii yoyote. Nashukuru sana.